Za Itiziro hizi zilikamataka mimi kabisa ntemi kuja niliwekwa ndani nikadaiwa na diwani kabisa, alikuja kutamka toa milioni 5. Nililala siku 3 hapa kijiji yetu hapa Itiziro. Niliburuzwa kabisa, nilikuwa mbaya mbaya kabisa siku ile, yani hata mzamana hamna.
Zaidi ya kaya 250 zenye wananchi zaidi ya 1000 katika kijiji cha Iwindu, kitongoji cha Kikamba, kata Mbangala, wilayani Songwe mkoani Songwe, wamegoma kuondoka katika eneo wanaloishi kwa madai kuwa eneo hilo ni mali yao. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, wananchi hao wamesema wamekuwa wakisumbuliwa mara kwa mara na baadhi ya viongozi kutaka kuwaondoa katika eneo hilo bila kuwapa eneo mbadala la kwenda kuishi. Wamesema wanashangazwa kuona wanatolewa katika maeneo ambayo wamelipia na wanaishi kihalali kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Wamemwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata hili ambalo kwa mujibu wao wanahisi kuwa ni njama za baadhi ya watu kutaka kuondoa ili kumuuzia mwekezaji. Aidha, wananchi hao wamesema kama eneo hilo ni hifadhi, kwa nini viongozi wa serikali ya kijiji wanakwenda kuchukua michango ya maendeleo kwa wananchi bila kuandaa na kuambia kuwa eneo hilo ni la hifadhi la kijiji? Wamesema serikali ina mpango na eneo hilo, wanaomba walipwe gharama zao na kutafutiwa eneo lingine kwa ajili ya makazi. Mayamu Tujimwele, Emmanuel Nzoka, Malando Ntemi pamoja na Ntile Mwanang'osha ni miongoni mwa wananchi wa kitongoji cha Iwindu ambao wamesema maisha yao kwa sasa ni ya wasiwasi kutokana na sintofahamu hiyo, ambapo wanamwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kati sakata hilo.
Haha nagolelaga sana na uchungu sana na familia ya bana bado bado nale ng'wene nale pekee, yani nalepejiwa nduhu aha nalime naguwila hifadhi ahikanza niza nali na miaka mingi sana nalihoya mujikambo umu nukilanya hankilo ya giselo kaho mbona e ofisi kajo mbate ejiwanja yo ntenela hoyi ne lisiti naye nayo. Kwani lelo bagonipejaga naje nechale heye familia yeniyo ahikanza nali na bana atima.
Tunasikia taarifa kwamba kuna mwekezaji wameyauza mashamba yetu viongozi wetu. Kwa nini wanataka kutufukuza halafu tuhangaike na watoto wetu? Tutaenda wapi? Tutaenda wapi, waandishi wa habari? Mama, utusaidie Mama Samia, maana ninaongea hapa nikiwa na uchungu mkubwa sana.
Kazi wa Iwindu hiki kijiji getu hizi za Itiziro hizi zilikamataka mimi kabisa ntemi kuja niliwekwa ndani nikadaiwa na diwani kabisa, alikuja kutamka toa milioni 5. Nililala siku 3 hapa kijiji yetu hapa Itiziro. Niliburuzwa kabisa, nilikuwa mbaya mbaya kabisa siku ile, yani hata mzamana hamna. Nilitoa milioni 470 kwa ajili ya shamba lile kule Iwindu ya kulipia volume. Kwa kushangaa tunakuja kuambiwa leo kwamba ni reserve kule. Tena na mahela mengi wanakuja kubeba kule, wenye volume wanakuja wanatupiga piga mahela ovyo ovyo tu, kumbe wanakuja kula wao. Wanajenga nyumba vizuri tu wa jamaa.
Hebu tueleweshe volume ni nini?
Karatasi ya maeneo kuna kabarua fulani, kalisiti.
Lisiti ya shamba.
Yani wanatutesa sana. Yani jambo hilo linatuumiza rohoni.
Sasa sisi wananchi wa Liwindu kwa kweli tunalia kwa Mama Samia, tunaomba tusaidie, maana tunavurugwa na watu walio ambao wapo hapa Iwindu, wengine wana miaka zaidi ya miaka 15, wengine kwenye 30. Sasa kwa nini leo tuje tuambiwe Liwindu ni reserve na tunateseka na tunatishiana? Changu na ninachokiomba katika waandishi wa habari pamoja na Mama Samia atusaidie hicho kilio cha kuambiwa kwamba tupo kwenye reserve na hatujatambua kama kweli tuko kwenye reserve, maana kigezo chenyewe mtu anahamia halafu wanampokea, wanachukua ile barua ya uhamiaji wanaipokea.
Afisa ardhi wa wilaya ya Songwe Jailo Shukrani amekiri kuwepo kwa taharuki iliyojitokeza kwa wananchi kuhusu uhalali wa kuishi katika maeneo hayo. Amesema katika eneo hilo yapo maeneo ambayo ni hifadhi ya kijiji, lakini katika maeneo hayo hayo Yapo maeneo ambayo sio hifadhi. Changamoto ya taharuki iliyojitokeza baada ya wataalamu wa ardhi waliokuwa wanakwenda kupima ardhi na kuambiwa baadhi ya maeneo ni hifadhi ya misitu. Jailos amesema halmashauri ya kijiji walikubaliana kutenga eneo la hifadhi ya msitu wa kijiji. Hata hivyo, afisa ardhi amesema wamejipanga kwenda kutoa elimu kwa wananchi hao na kwamba ukifika wakati wa kuondoa basi wanaoishi kihalali ambao wanalipia maeneo hayo watalipwa fidia zao na kupewa maeneo mengine ili kupisha eneo hilo kwa ajili ya mipango ya serikali, na wale ambao wamevamia eneo hilo wao watajigharamia wenyewe na kupaswa kuondoka eneo hilo. Amesema kwamba wamejipanga kwenda kufanya hesabu za wananchi wanaoishi eneo hilo ili kujua takwimu sahihi ni ipi kwa ajili ya kukamilisha mpango wa maandalizi ya fidia zao.
Hii imetokana na baada ya kuanza zoezi la upimaji ardhi ambao tulipata mradi wa urasimishaji ardhi kama wilaya. Niseme tu kwamba sio kweli eneo lile limetengwa kwa ajili ya msitu. Wao kama kijiji kwenye mkutano wa hadhara na halmashauri ya kijiji walikubaliana kuwa na msitu wa kijiji ambao umetengwa tangu mwaka 2018 na marejeo ya mwaka 2023 wakakubaliana kuwa na msitu wa kijiji. Kwa sababu hili limeanza sasa hivi na limeshajitokeza, tutaenda kufanya upembuzi yakinifu tujue halisi, yani nyumba au kaya zilizopo kule kihalisia, na wale ambao wanatakiwa kupata maeneo mbadala. Na kijiji wako tayari, wamesema kabisa. Jana nimekaa nao na leo wanaendelea na kikao, na kesho tutaenda kufanya mkutano wa hadhara kwenye kile kitongoji cha Kikamba. Tunawaambia wananchi kwamba wale wote wenye risiti halali za serikali watapewa maeneo ya mbadala kutoka kwenye kijiji.
Langu jina ni Gordon Kalulunga wa Nyikani TV kwa hisani ya Ezekiel Richard Kamanga.